Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka hata lini katika usingizi wako? Unajua ndugu zangu, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mwandishi wa kitabu cha Mithali, ile sura ya 6 mstari wa 9. Mithali hiyo hiyo ile sura ya 6 mstari wa 11 anasema, umasikini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Ndugu zangu wapendwa, kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba watu hawajajua kwamba zao la uvivu ni umasikini. Uvivu huu ndugu zangu ni uvivu kwenye kufikiri, ni uvivu kwenye kusali, ni uvivu kwenye kufanya kazi, ni uvivu kwenye kujituma, ni uvivu hata kwenye kujitawala. Kuna watu ni wavivu hata kujitawala tu, ni uvivu kwenye kujidhibiti pia. Sasa mwandishi wa kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake umaskini unatokana pia na kukosa maarifa. Maarifa ambayo yanazungumzwa hapa sio maarifa ya neno la Mungu, lakini maarifa yanayozungumzwa hapa ndugu zangu ni maarifa ya kitu unachotaka kukiendea, kitu unachotaka kukifanya. Je, una maarifa ya kutosha juu ya hicho kitu? Inawezekana unataka kufanya biashara kwa mfano. Je, una maarifa ya kutosha juu ya hiyo biashara? Kwa sababu kama huna maarifa ya kutosha, unachokiendea hiyo biashara ni umaskini. Inawezekana unataka labda kulima, ni kilimo. Swali ni je, una maarifa ya kutosha juu ya hicho kilimo? Inawezekana labda ni zao fulani. Umeona mwaka uliopita waliolima walipata mazao mengi wakapata faida, na wewe unataka kulima zao hilo hilo. Kwa hiyo jambo si kwamba unataka kulima, lakini je, una maarifa ya hilo zao? Inawezekana ni uvuvi. Unajua, au unaweza kusikia watu wanasema, oh, siku hizi ukifuga samaki, ukitengeneza bwawa ukafuga samaki wanalipa. Unaweza kukimbilia kujenga bwawa, lakini una maarifa juu ya utunzaji wa samaki? Hata yale maarifa ya msingi tu madogo tu. Sisemi uende kusomea uwe mtaalamu, hapana, lakini yale maarifa ya kawaida. Inawezekana ni uandishi. Unaona watu wanaandika vitabu na wewe unataka kuandika vitabu kwa sababu unaona wengine wanaandika, lakini je, una maarifa ya uandishi wa vitabu? Unaona wengine labda wanataka kuanzisha huduma fulani au wana huduma fulani, na wewe unataka kuanzisha kama hiyo, una maarifa juu ya huduma hiyo? Mwingine anaweza kusema nimesikia pharmacy zinalipa, nasikiaga watu wanasema. Na kwa hiyo mtu anataka na yeye aanzishe pharmacy, awe na pharmacy. Lakini swali ni kwamba una maarifa ya kutosha juu ya hicho unachotaka kukianzisha? Mwingine anaweza kusikia kwamba ukifuga kuku unapata, kufuga kuku kunalipa. Na yeye anaenda anajenga mabanda, analeta kuku, anaanza kufuga kuku. Lakini je, una maarifa hata kidogo juu ya ufugaji wa kuku? Una maarifa? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba haitoshi kuona mtu amefanikiwa kwenye kitu fulani, alafu na wewe ukafikiri ukikifanya utafanikiwa automatically. Hapana. Ni lazima uchukue muda kuongeza maarifa, ujifunze kabla hujaanza kufanya. Maana ukifanya bila maarifa, matokeo yake ni kuangamia kwa hicho kitu, ni kuangamia kwa hiyo biashara, ni kuangamia kwa hicho kilimo. Ukifanya bila maarifa ni kuangamia kwa hiyo huduma. Sasa kama nilivyosema, moja ya zao kubwa sana la uvivu ni umasikini. Kila nikisoma maisha ya Yesu huwa ninajifunza somo kubwa sana. Jinsi alivyokuwa anapambana na uvivu, sio tu uvivu wa kufanya kazi, lakini hata uvivu wa kusali. Maana kuna uvivu wa kusali pia. Unajua Yesu alikuwa anafanya mambo mengi sana. Alikuwa na kazi nyingi sana wakati wake ule. Na unajua na kipindi kile hawakuwa hata na vitendea kazi vya kurahisisha kazi kama tulivyo navyo leo. Hawakuwa na magari. Alitembea kwa mguu kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Alikuwa anafuatwa na watu wengi, Alikuwa anatembelea maeneo mengi. Maandiko yanatuambia wakati mwingine idadi ya watu waliokuwa wanamfuata Yesu walikuwa watu 4,000, watu 5,000. Kuna wakati alikuwa nyumbani kwa mtu mmoja na watu walikuwa wamejaa mpaka madirishani, kila mahali wamejaa. Hakukuwa na mahali kokote kwa mtu kuingia, na hawa watu wana mgonjwa wao. Ilibidi watoboe dari ili wamlete yule mtu, wamfikishe yule mtu kwa Yesu. Kwa hiyo hebu fikiria watu wote hao wanasubiri aongee nao, wanasubiri awaponye. Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na ratiba ngumu aliyokuwa nayo, hakukosa muda wa kusali. Ninaamini haikuwa rahisi. Ninaamini alikuwa anachoka kwa jinsi ya mwili. Unajua, ingekuwa ni rahisi sana kushawishika, unajua, au uvivu kuingia. Labda aseme lakini nimehudumia watu wengi sana leo, au labda nimeponya watu wengi sana leo, au labda inatosha, hata Mungu anaona, au labda aseme ngoja nilale bila kusali, nimechoka sana. Hapana, daima alisali. Sasa ninachotaka uone ni kuwa Yesu alifanya vyote. Alisali, lakini pia alifanya kazi. Kwa hiyo haitoshi tu kusali, haitoshi tu kusema unakwenda kwenye mikesha, haitoshi tu kusema unashinda kanisani siku nzima ukiomba Mungu akupe breakthrough, akupe upenyo, akupe fursa. Haitoshi. Hapana, unahitaji kufanya kazi pia, na sio tu kufanya kazi, kufanya kazi kwa maarifa. Don't allow idleness. Don't allow laziness of any kind in your life. Don't allow. Usiruhusu wivu wa aina uvivu wa aina yoyote ile. Usiruhusu kwenye maisha yako. Usiruhusu. Kumbuka siku zote ndugu zangu. Kumbuka siku zote. Prayer, creativity, vision and hard work are very important for success. Vinaenda pamoja. Nirudie. Prayers, creativity, vision, hard work are very important. Ni vya muhimu sana. Mafanikio hayaji bila kusali tu. Hayaji kwa kusali tu. Mafanikio hayaji kwa kazi tu. Hapana, yanaletwa na combination ya vitu vyote: sala, ubunifu, malengo, bidii katika hiyo kazi. Unajua, breakthrough comes in the form of opportunity. Daima mafanikio yoyote yanakuja kwa njia ya fursa. Fursa itatokea fursa. Kwa hiyo ukiomba Mungu mafanikio, ukiomba mafanikio kutoka kwa Mungu, Mungu atakachokujibu atakujibu kwa kukuletea fursa. Atakuletea fursa, hatakuletea pesa pap zianguke hapo. Hapana, atakuletea fursa. Maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa Mungu hasemi kwamba Mungu atakupa utajiri. Hapana. Mungu hakupi utajiri. Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Maana yake Mungu anakupa nguvu za kufanya kitu, nguvu za kufanya kazi ili uweze kupata utajiri. Anakufungulia fursa. Anakufungulia fursa. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuitumia fursa ili kwa ajili ya kupata mafanikio. Lakini hiyo fursa unaitumia kwa maarifa. Kwa hiyo mafanikio yetu kwenye kitu chochote kile kwenye maisha yataletwa kwa kupiga vita uvivu na kupiga vita tabia ya kupoteza muda. Unajua unaweza kupoteza muda. Unajua kupoteza muda ni kati ya vitu ambavyo vitakuzuia kwenye mafanikio sana. Na kupoteza muda ni rahisi sana. Saa nyingine si rahisi sana kuona unavyopoteza muda kwa haraka. Maana vitu vinavyotupotezea muda daima vinavutia sana. Unajua starehe zinaweza kukupotezea muda sana, lakini starehe zinavutia. Simu inaweza kukupotezea muda sana, maana kuchati kunavutia, si ndio? Social media zinaweza kukupotezea muda sana, maana kuna vitu vingi huko ambao vinavutia. Kwa hiyo ni lazima uwe makini unatumia social media kwa namna gani na kwa ajili ya nini, kuangalia nini, kwa muda gani. Lazima uwe makini. Kumbuka tu ndugu zangu, mafanikio yako yamefunikwa na uvivu wako. Yamefunikwa na uvivu wako. Ukiondoa uvivu, ukiondoa kupoteza muda, utaona mafanikio yakija wazi wazi. Mungu akubariki na kukutunza.
Karibu. Kama ni mara yako ya kwanza unasikiliza video hizi kwenye chaneli ya AMKA ULE, hujawahi kusubscribe, ninakualika unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako na tuweze kufuatana kwa pamoja. Lakini unaweza kutuma ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, nao wakafaidika pia. Ubarikiwe.